Kwa aibu, baadaye ndani yako akainua roho ya kuaibika. Ukianza kunungunika, anatafuta msingi mahusiano yako na Mungu. Ndio maana vita yote ikiinuka, dhoruba ikiinuka, mambo ya kuumiza yakiwa mengi, linda mahusiano yako na Mungu. Hata ukiumia kiasi gani, katikati hayo maumivu, linda mahusiano na Mungu. Kwa sababu roho ya aibu ni moja ya silaha ambayo shetani anaitumia kuharibu mahusiano kati ya mtu na Mungu, ili apate sababu ya kuangamiza maisha ya mtu. Haleluya. Shetani akikufilisi mali, hategemei kuja kumiliki hilo duka linalofilisika. Anataka mahusiano yako na Mungu. Akikupata akuingize kwenye mikono ya waganga, baadaye akufanye mshirikina. Akitesa watoto, akaharibu watoto, sio kwa sababu baadaye anataka awatumie wale watoto kama wake. Hapana. Atapiga watoto, utaona watoto wanaumia, lakini anatafuta mahusiano ya mtu na Mungu. Kuna mtu ananielewa? Inua mikono juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mahusiano yangu na mbingu hayataharibika, hayataharibika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, mahusiano yangu na mbingu hayataharibika, hayataharibika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio maana Biblia inasema na Yesu akaishinda aibu. Kumbe aibu inaweza ikashindana na mtu. Aibu inaweza ikashindana na mama, ikashindana na baba, ikashindana na kijana, na akishindwa kutafuta mahusiano na Mungu, aibu inaweza ikamfanya akosane na Mungu. Kuna watu leo wameacha kumtumikia Mungu kwa sababu ya aibu. Kuna watu leo wamekimbia ndoa kwa sababu ya aibu. Kuna watu leo wamekimbia biashara kwa sababu ya aibu ya madeni. Kwa nini? Aibu ni moja ya silaha ambayo shetani anaitumia kuharibu maisha ya mtu. Na tumekuwa kwenye hiyo series wiki moja iliyopita tumeshughulikia hiyo. Wiki iliyofuata tukaanza kushughulikia kuinua nguvu ili tushughulikie roho ya kuchoka wiki hii. Wengine wanasema ni roho ya kukata tamaa. Kila mmoja kwa namna atakavyoiita. Sema kuchoka ndani ya mtu.
Kuchoka ndani ya mtu, kuchoka ndani ya mtu kunakosababisha roho ya mtu Kupoteza ladha ya maisha.
Kuchoka ndani ya mtu kunakosababisha roho ya mtu kupoteza ladha ya maisha. Roho ya kuchoka ikiachiliwa ndani ya mtu inamfanya mtu husika apoteze sababu ya kuishi, apoteze kusudi la kuishi, apoteze sababu ya kuomba, sababu ya kumtafuta Mungu, sababu ya kutoa sadaka, sababu ya kukaa kwenye ndoa, sababu ya kuendelea na masomo kama ni mwanafunzi, sababu ya kuendelea na kazi kama ni mfanyakazi. Ngoja nikwambie, kuna watu wamechoka wakaacha kazi ambayo wewe unaitafuta. Ndio maana kila kiwango ulichonacho kiombee. Nimesemaje? Kila kiwango ulichonacho kiombee. Kwa sababu every single level you are in, somebody else is praying to get there. Hatua ambayo wewe unaiona unaizoea, kuna mtu anaomba afike hapo. Kuna mtu anaomba awe kama Pastor Bigambo. Kuna mtu anaomba awe kama Mama Catherine. Kuna mtu anaomba awe kama Pastor Vicky. Kuna mtu anaomba awe kama wewe uliye pale. Kuna mtu anatamani awe na genge la mkaa na hana. Wewe una genge unaliona la kawaida, unaona kama unachoka kuendelea nalo. Kuna mtu anachuchumia magoti, anaita Bwana, nipe 10,000 nianze hata biashara ya mkaa. Kila hatua Ulionayo, kuna mtu yuko kwenye magoti kwa ajili ya hiyo, anatamani aipate. Ndoa ulionayo inakuchosha, inaumiza. Kuna mtu anatamani aingie, sio kwenye ya kwako, anatamani ya kwake, hata kama itakuwa ni ya machozi, lakini awe nayo ndoa. We unalia, umechoka kuomba kwa ajili ya watoto. Kuna mwingine yuko magotini, yawezekana leo amefunga, yawezekana leo amepeleka sadaka madhabahu fulani, anamwambia Bwana, nataka mtoto mmoja, hata kama atakuwa ni mweu chizi, lakini nione tumbo langu lina mtoto.
Yeah. Amen.
Every single level under the sun, somebody is praying to have it. Hallelujah. Ndio maana kila hatua uliyoifikia mwambie Mungu asante, itolee ushuhuda na umshukuru Mungu, ili akutoe hapo mwingine aende pale. Ni sababu ya tabia ulionayo ya kutomwambia Bwana asante, umechelewa kwenye hiyo hatua na umemzuia mwingine kuingia pale. I stand under the anointing of the mighty Lord. Ninasimama kwa mafuta ya Mungu aliye hai, Mungu wa madhabahu, Mungu wa baba yetu.
Yeah. Yeah. Amen.
Ninakutoa hatua hiyo moja ambayo umekaa miaka mingi, uingie hatua nyingine, utoke hatua hiyo ili mwingine aingie hapo.
Amen. Amen. Yeah. Aha. Amen.
Ninakutuma kama mshale kutoka kwenye mikono ya mwindaji, uende.
Amen. Amen.
Shetani akitaka kuweka kwenye eneo moja muda mrefu, anainua roho ya kuchoka. Ukichoka unapoteza sababu ya kuomba. Ulikuwa unaomba, una ratiba ya kila wiki ufunge uombe. Ukichoka hiyo ratiba inakatika. Ulikuwa mama, ikiingia roho ya kuchoka unakuwa unaamka asubuhi unavaa kijola, kila shingo kubwa muda wote unasogeza hivi mpaka umekichomekea. Umechoka na maisha, una huzuni ya kila wakati, unaamka unalia, unashinda unalia. Kwa nini imeingia roho ya kukata tamaa? Yule mwanaume alikuwa akisikia gari yake inaingia, ukisikia miguu inaingia mlangoni, moyo wako unacheka. Sasa hivi yuko ndani ya nyumba, ukimwona unatamani ulie. Moyo umechoka. Kuna watu shetani amewakalia, wamechoka. Hata ukimwambia kuoga anaona maji kama hayana thamani. Sasa hivi umeongeza na kesi ya tatu, upige hadi mswaki asubuhi mpaka jioni unazunguka tu ndani ya nyumba. Ngoja nikwambie, chukua tu, anza kuomba, jitie nguvu. Ulikuwa na kesi ya kuvaa ovyo ovyo, mwanaume akaanza kutoka nje, ukinuka mdomo atahama chumba. Roho ya kuchoka ina madhabahu zake. Tulikuwa tunamwombea mtoto mmoja juzi, akasema hivi, tumewajengea watu madhabahu ya kuchoka, tumewafyonza nguvu. Mtoto akasema hivi, yeye na bibi yake huenda kuchukua maji walionao wa watu misibani ili kukusanya viganja vya mikono ya watu. Huenda kuchukua maji watu walionao kwenye masherehe, wakikusanya viganja vya watu. Baada ya hapo, yale maji ndio wanatengeneza nguvu ya chuma ulete. Yule wakati mwingine anafanya biashara anafanikiwa, yule ambaye mikono imeibiwa anakata tamaa. Akasema kuna watu tunawachosha, ana duka lakini hawezi kwenda, ameacha wafanyakazi mpaka siku atakayofilisika. Wanakuchosha mpaka siku utakayofanyaje?
Sema nakataa kwa jina la Yesu, Kila roho ya kuchoka iliyoinuliwa ndani yangu leo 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 leo, hiyo roho achia maisha yangu, achia maisha yangu, hiyo roho iliyoinuliwa kwenye madhabahu ya familia, kwenye lango la mji, leo leo, achia, achia, achia yeyote aliyetoa sadaka akabeba mikono yangu, akabeba nia yangu, akanichosha nisiombe, akanichosha nisiabudu, akanichosha nisitafute Bwana.
Nakataa kwa jina la Yesu. Kila roho iliyoinuliwa ndani yangu leo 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 leo, hiyo roho achia maisha yangu, achia maisha yangu, hiyo roho iliyoinuliwa kwenye madhabahu ya familia, kwenye lango la mji, leo leo, achia, achia, achia yeyote aliyetoa sadaka akabeba mikono yangu, akabeba nia yangu, akanichosha nisiombe, akanichosha nisiabudu, akanichosha nisitafute Bwana.
Leo achia,
Leo achia. Amen.
Yesu akasema kuna mambo ya namna hii hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Unless you pray. Niliwaambia wiki iliyopita ya kwamba hivi maombi Mungu hakufundisha wanadamu kuomba. That's nowhere. Hakuna mahali Mungu aliwafundisha Adamu na Eva kuomba. Hapana. Ni watoto wa Adamu na Eva, Kain na Habili, walivyochoka maisha ya nje ya bustani baada ya mateso, na wanaona ndani ya bustani kuna furaha, wakaanza kumuuliza baba yao, mlifanya nini mpaka mnateseka hivi? Walivyoambiwa wakachukua hatua ya kwenda kumtafuta mwenye bustani awarudishe bustanini. Maombi yakaanzia pale. Na walivyoenda wakabeba kitu cha kushawishi moyo wake, sacrifice. Ukisubiria Bwana ndiye akwambie omba, unachelewa. Kinywa cha nabii, kinywa cha kuhani kikikwambia omba, tii sauti ya maombi.
Amen.
Haleluya. Sikiza vizuri. Roho ya kuchoka inaweza ikainuliwa ndani ya mtu. Biblia inasema kwa kitabu cha Danieli sura ya 7.
Danieli sura 7.
Nisomee mstari wake wa 19 na wa 20.
Amen. Neno la Bwana linasema, kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wenzie wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Na habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka, ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kanwa lililonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake.
Nikatazama
Nikatazama na pembe iliyo hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda.
Na pembe hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda.
Hata akaja huyo mzee wa siku, nao watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu, na majira yakawadia watakatifu waumiliki ufalme. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Nisomee mstari wa 25 haraka haraka.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Naye atawachosha watakatifu wa Mungu.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Naye atabadili majira na sheria.
Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati.
Nao watatiwa Mikononi mwake kwa wakati
na nyakati mbili na nusu wakati.
Na nyakati mbili na nusu wakati.
Amen.
Ukianza kusoma habari za huyu mnyama wa nne aliyekuwa anatabiriwa na Danieli kwa habari ya siku hizi tulizonazo za mwisho, Biblia inasema ya kwamba yule mnyama ilizuka pembe moja ikaziangusha pembe zingine tatu, na kwenye ile pembe moja palikuwa na jicho na kinywa, na kile kinywa kikanena maneno ya matukano. Lakini zaidi ya yote, ukienda mbele, Biblia inasema kile kinywa kikafanya vita, ile pembe ikafanya vita na watakatifu, hapana wapagani. Ile pembe ikafanya vita na watakatifu. Ukishuka mstari wa 25, Biblia inasema naye atanena maneno kinyume cha Bwana. Akinena maneno kinyume cha Bwana, maana yake watu wengi wanasema hivi, atamtukana Bwana. Hapana, atanena kinyume cha Bwana. Kama Bwana alisema abarikiwe, yeye ananena kinyume cha Bwana, alaaniwe. Kama Bwana amesema pokea nguvu, yeye akinena kinyume cha Bwana anasema asiwe na nguvu. Bwana akisema uinuliwe, yeye ananena kinyume chake ushushwe. Na Biblia inasema atakaponena haya maneno atawadhoofisha, atawachosha walio watakatifu. Ninasimama nimeinua mkono wa kinabii. Yeyote aliyekuwa amechoshwa kwa pembe ya uovu, yeyote aliyekuwa amechoshwa kwa pembe ya uharibifu, leo kwa jina la Yesu ninaiporomosha hiyo pembe, ninaishusha hiyo pembe, ninaivunja hiyo pembe kwa jina la Yesu Kristo. Kutoka kaskazini naitangazia kusini, kutoka mashariki naitangazia na magharibi. Ninauambia mchana usemezane na usiku ya kwamba yeyote aliyefanya vita na wewe akakuinulia pembe ya maneno ikakuchosha, akajenga madhabahu ya maneno ikakulemea, leo kwa jina la Yesu achia.
Amen.
When the devil wanted to attack you, specifically, he will cross-check the time when you are awake. Shetani akitaka kushambulia, anatafuta wakati ambao umechoka, wakati ambao umekata tamaa, unalia tu, maisha haya ni magumu, machozi hayajawahi kumsaidia mtu. Waulize Gaza, tangu wameanza kulia vita inaendelea, mpaka wachukue hatua ya kusuluhisha mgogoro wao, vita itafanyaje? Itaisha. Machozi yenye msaada ni yaliyochanganyika na sauti mbili, sauti ya imani na sauti ya maombi. Machozi yenye sauti ya msiba hayatatui changamoto. Hana hakuanza kulia ile siku ya kwanza, lakini ile siku alivyoenda kulia, sikiliza machozi yake. Baba, ukinikumbuka na ukalikumbuka teso la mja wako, mimi huyo mtoto utakayenipa na mimi nitakupa huyo awe kuhani madhabahuni. Wakati anaomba sana, unajua ukiomba sana unatokezea kwenye lango la ufunuo. Haleluya. Hana hakuwa amewahi kuongea na Mungu kwamba Mungu amekomesha uzao wa kikuhani kwenye nyumba ya Eli, hapana. Lakini wakati anaomba, kinywa chake kikatokezea kwenye lango la ufunuo, akanena kiu ya Mungu. Alivyonena kiu ya Mungu, Bwana akaishibisha kiu yake. Alinena kiu ya Mungu. Mungu alikuwa anataka makuhani, maana alishasema kwenye nyumba ya Eli, kwa sababu ya uovu asiweko kuhani, asiweko na mzee, akafunga. Taifa lilikuwa na makuhani waliofutiwa haki ya ukuhani. Haleluya. Taifa lilikuwa na makuhani waliofutiwa haki. Kwa hiyo wakati ameomba, ameacha kulia machozi ya kawaida, akazama Dimension za maombi, viwango vya maombi. Akatokezea kwenye ufunuo, akajikuta anaongea, Bwana ukinipa mimba, ukanipa mtoto wa kiume, huyo mtoto mimi nitambeba nimlete madhabahuni, naye atakuwa kuhani. Akajibu ombi la Bwana, Bwana akajibu ombi la tumbo lake. Ninatangaza maombi ya leo, utajibu hitaji la Bwana, na Bwana akupe kiu yako, Bwana akupe kiu yako, Bwana akupe kiu yako.
Amen. Prophet. Amen. Amen.
Baada ya leo hautalia tena. Inua mikono juu zaidi, sema leo, kuanzia leo, msiba wangu ubadilike, msiba wangu uniondokee kwa jina la Yesu.
Leo, kuanzia leo, msiba wangu ubadilike, msiba wangu uniondokee kwa jina la Yesu.
Kataa kuchoka. Hana alienda mwaka kwa mwaka madhabahuni. Mungu alivyoona moyo wake na akaangalia aina ya machozi anayoyalia yana sauti ya maombi, Bwana akajibu. Sijui kama naongea na mtu, sijui kama unaelewa. Wanaoelewa wapokee majibu, wanaoelewa wapokee majibu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo shetani akitaka kumwangusha mtu anatafuta siku ya uchovu wake. Samueli wa pili 17.
Samueli wa pili 17.
Ndio.
Mstari wa kwanza. Zaidi ya hayo Ahithofeli akamwambia Absalom, niache nichague watu 12,000, nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu. Nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka.
Nami nitamshambulia mfalme wakati atakaokuwa amechoka,
na mikono yake imekuwa dhaifu,
na mikono yake itakuwa imedhoofika,
nami nitamtia hofu,
na mimi nitamtia hofu,
na watu wote walio pamoja naye watakimbia,
na watu waliokuwa wakimsaidia watamkimbia,
nami nitampiga mfalme peke yake.
Na mimi nitamwangusha mfalme wakati yuko peke yake.
Amen.
Sikiza vizuri hapa. Sikiza vizuri watumishi wa Mungu. Shetani akitaka kumpiga mtu mwenye roho ya uongozi, cha kwanza anaondoa walio karibu. Anaondoa watu walio nini? Karibu. Wanaoweza kumbeba, wanaoweza kuomba kwa ajili yake, wanaoweza kutoa sadaka wamsapoti, wanaoweza kupiga mbiu ijulikane kiongozi yuko wapi. Biblia inasema wakati roho ya uovu, roho ya shetani imeingia ndani ya Absalom, mtoto wa kwanza wa Daudi, akatamani kiti cha baba yake, akaanza kutafuta namna ya kumwangusha. Roho ya Ibilisi ikainuka ndani ya mshauri wa Daudi. Yule Ahithofeli hakuwa mshauri wa Absalom, alikuwa rafiki wa karibu wa Daudi na alikuwa mshauri wa Daudi. Na Biblia inasema maneno ya kinywa cha Ahithofeli yalikuwa kama maneno ya kinywa cha Mungu. Maana yake alikuwa ni mtu anashauri kwa shabaha. Alikuwa na mamlaka ya kinywa. Hata ulimwengu wa roho usidhanie mchawi mmoja anafanya kazi zote, hapana. Tumewahi kumwambia mtoto hapa mmoja mchawi, akasema kazi yake ni kusafisha madhabahu. Yaani yeye kuzimu kazi yake ni kusafisha nini? Yaani kama ambavyo Mama Ezekieli anakuja Jumamosi hapa anasafisha madhabahu, na yule mtoto naye ni hivyo hivyo kule kuzimu. Sasa kuzimu ina utaratibu wake. Kuna mtu ana mamlaka ya kinywa tu, ana uwezo wa kusema kama alivyokuwa habari ya Balaam na Baraki, alienda kumtafuta mtu mwenye uwezo wa kulaani na akajenga madhabahu 7 na sadaka 7 ili kinywa kiwe na nguvu ya kutoa laana kwa taifa. Sio kuna mtu ananielewa?
Wanaweza wakakusanyika wachawi 20, akakosekana mwenye kinywa cha kuongea, wanaenda kumtolea sadaka, wanamleta aseme. Na huyo akiongea maneno yake yakikufikia unachoka.
Kuna watu walikuwa ni waimbaji wazuri makanisani, akasikia amesemwa, akasema mimi naachana mambo ya Mungu. Kama neno ndio haya, una hakika ulisemwa na mtu? Ili kusema roho iliyokaa ndani ya mtu. Kwani haikuandikwa kwamba baada ya ile Yesu kuwa amekula na wanafunzi wake pale, shetani akamwingia Yuda Iskarioti? Yaani shetani akamwingia nani? Kwa hiyo Yuda anaonekana mitaani anakatiza, watu wanaona Yuda anapita, kumbe shetani anakatiza ndani ya nani?
Shetani anapiga mishale. Mafarisayo, Masadukayo na waandishi wanapanga njama ya kuua Yesu. Tayari Yuda anatokea pale, anapiga nao stori, jamani vipi? Vipande 30. Wanajua wanaongea na Yuda, kumbe wanaongea na shetani. Ameweka kambi ndani ya Yuda. Inua mikono juu, sema leo, yeyote aliyeinuliwa, yeyote aliyeinuliwa kwa roho ya mashetani ili aniangushe, ili aichoshe na kuiondoa safari yangu, leo, leo, kwa moto, kwa upanga, kwa sime, kwa upanga wa Yehu, kwa upanga wa Daudi, kwa upanga wa Eliya, na kwa upanga wangu mwenyewe namshusha.
Leo yeyote aliyeinuliwa, yeyote aliyeinuliwa kwa roho ya mashetani ili aniangushe, ili aichoshe na kuiondoa safari yangu, leo, leo, kwa moto, kwa upanga, kwa sime, kwa upanga wa Yehu, kwa upanga wa Daudi, kwa upanga wa Eliya, na kwa upanga wangu mwenyewe naushusha.
Ni wakati umechoka, wakati umekataa maisha ulionayo, ukiyakataa, roho ya kuomba huwa inatokea ndani.
Kabla hujachoka huwezi kuomba. Ndio maana nenda kwenye madhabahu ya maombi. Wenye maisha ya burudani utakuta ni wachache, maana hawajachoka. Ukimwona amepaki V8 hapo nje anakuja ofisini, ujue kimeumana. Ndio. Na ndio maana hapana kuja kuonana hivi hivi, wanakuja na sadaka kwa sababu kabla ya hapo ulikuwa wapi? Tusichoshane. Saidia kumsalimia jirani yako, mwambie karibu kwenye lango la Bwana, kwenye bonde la kukata maneno. Haleluya. Nasikia kama ianze kutendeka miujiza. Here is the last I must run, there are victories to be won. Give me power every hour
Power every hour to be true.
There is the last I must run, there are victories to be won. Give me every hour to be Hallelujah.
Power true.
See me through, Lord Jesus, see me through. Hallelujah.
See me through,
Lord Jesus,
see me through.
See me through, Lord.
See me through, Lord Jesus, see me through. See me through, Lord Jesus, see me through.
Because
there is a race I must run, there are victories to be won.
Give me power every hour
to be true.
Sikiliza vizuri. Ahithofeli anasema nitajichagulia pamoja nami watu 12,000, nitakwenda kwenye mapango ya Daudi, maana ninayajua, nimefanya naye kazi kwa miaka na mikaka, ninajua maficho.
Yake. Ninajua masaa ya Daudi kulala, najua akichoka analalaje. Nitakwenda wakati amechoka, nitakwenda wakati amechoka. Shetani akitaka kuipiga ndoa, anakuja wakati mama amechoka, anakuja wakati baba amechoka. Anajua ukiwa umechoka, hata ukisikia hali ya vita hautaomba. Leo nakurudishia roho ya nguvu. Nimesema nakurudishia roho ya nguvu. Hautaanguka tena mwanangu, hautaporomoka tena, hautarudishwa nyuma tena, hautarudishwa nyuma tena.
Amen. Amen.
Kama unaamini sema fire mara tatu.
Fire. Fire.
Usichoke. Ukichoka unayafanya mafuta yanapoa ndani yako.
And when the oil is cool, so the flies
can stop on them.
Wakati mafuta yanapoa,
inzi wanakaa juu yake. Inzi wakikaa juu yake,
baada ya muda wanaweka funza pale. Usiache kuomba, usichoke njiani, maana ukidumu, usipochoka,
unaruhusu mafuta yaanze kutokota. Mafuta yakitokota, wadudu waharibifu wanakaa mbali.
Inzi hata kama na kiu ya kushuka, akishuka wakati anatokota ameondoka. Ninatangaza msako kwenye ulimwengu wa roho. Yeyote aliyezoea kushuka kwenye maisha yako kwa sababu anajua umechoka, leo atakukuta una nguvu, na akitua unaondoka naye.
Amen.
Njia mojawapo ya kurudisha nguvu, moja, kuomba chini ya ufunuo. Sio kuomba. Shetani haogopi waombaji, shetani anaogopa muombaji mwenye ufunuo. Kuna mtu ananielewa? Shetani haogopi kuomba. Shetani anaogopa muombaji mwenye ufunuo. Nilikwambia mwanzoni kuna maandiko na kuna ufunuo. Kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki ni maandiko. Na sasa hivi ili ujue ni maandiko, tunayatumia kwa ajili ya reference.
Kuanzia Mathayo
mpaka Ufunuo ni ufunuo. Ndani ya ufunuo ule kuna ufunuo wa kazi za Yesu. Yesu wakati anamalizia kazi zake anasema hivi, watakaoniamini kazi ninazozifanya watazifanya namna zaidi ya hizo.
Akafunga kazi yake. Alivyoondoka akaacha ufunuo kwa mitume. Mitume wakaanzisha na wenyewe matendo ya mitume. Kwenye matendo ya mitume yako matendo ya mitume wote. Kuna matendo ya mitume ya mtume Paulo, kuna matendo ya Yakobo, kuna matendo ya Yohana, kuna matendo ya Petro.
Na kila tendo alolitenda wakaliwekea kumbukumbu, inaitwa waraka. Hallelujah. So we are now under revelation. Hallelujah. Hatutaongeza kuipindua Biblia, lakini kuna ufunuo tutapewa kwa ajili ya kujaza kama matendo ya mitume wengine. Hallelujah. Kwa hiyo yalikuweko matendo ya mitume akina Kulola, yako matendo ya Nabii Elisha Mlili, yako matendo ya mwana wa Nabii Pastor Bigambo, na yatatendeka leo.
Amen.
Mimi furaha yangu jamani, wewe furaha yako, watu wote furaha yenu ni nini?
Kuwa na Yesu.
Mimi furaha yangu,
Kuwa na Yesu.
Mimi furaha yangu, Mimi furaha yangu,
Kuwa na Yesu. Kuwa na Yesu.
Wewe furaha yako.
Yesu.
Mikono juu. Ai. Hallelujah.
Ma.
Wape vigelegele vya kina mama. Hallelujah.
Ai.
Oh, mimi furaha Mimi furaha yangu wapendwa, wewe furaha yako, kina mama furaha yenu, watumishi furaha yenu, furaha ya moyo wangu na ujana wangu, wala sina mchecheto mimi, Yesu ninaye, sijui wewe.
Kuwa na Yesu, kuwa na Yesu, kuwa na Yesu, kuwa na Yesu. Hey, na ujana wangu wala sina mchecheto. Kuwa na Yesu, kuwa na Yesu, kuwa na Yesu,
Wapi vigelegele?
kuwa na Yesu, kuwa na Yesu, kuwa na Yesu, kuwa na Yesu.
Sikiliza, lazima ujue kuomba kwenye ufunuo. Ukiomba kwenye ufunuo, kuna neema huwa inatembea. Wakati Yesu amechoka, Biblia inasema ya kwamba Yesu alivyochoka alisikia huzuni mpaka roho akasikia inakufa.
Aha. Ah. Amen.
Akasema moyo wangu unasikia huzuni kiasi cha kufa.
Amen.
Huzuni inaua. Pastor Joshua, huzuni inaua.
Ndio maana moyo wenye kicheko ni dawa,
Lakini moyo wenye huzuni
unakausha mifupa. Sio watu wote waliokonda wana maintain. Mwingine moyo unamla, unamla. Mwambie jirani yako utaliwa.
Kwa hiyo maombi yenye ufunuo, maombi yenye nini? Ufunuo. Yesu aliposikia huzuni kiasi cha kufa, akaona kukaa na watu sio sawa, akaenda mlimani, akakaa na wanafunzi hatua ya kwanza, akaona kama wanambanabana, akaenda hatua ya pili, akaenda na watatu. Alipofika pale, akaona anachoomba wanasikia. Maana wakati wa uchungu huwa tunaongea siri za ndani kwenye kuomba. Akaona watajua anaomba nini, akawaacha na wenyewe, akaenda peke yake.
Yeah.
Alipofika kwenye ile hatua ya kuomba, Biblia inasema akatoka jasho la damu. Biblia inasema hivi, msile mnyama pamoja na damu yake, maana uhai wa mnyama uko katika damu.
No.
Yesu akaenda kuomba. Alivyoomba akatoka jasho la nini? Watu wanadhania Yesu alikufa siku anasulubiwa. Yesu aliutoa uhai akiwa mlimani kwenye maombi.
Amen.
Ile siku wakati mateso yamezidi, alichokifanya akasema, Baba, ninamaliza vita kwenye ulimwengu wa mwili, ninaifuata vita kwenye ulimwengu wa roho. Akasema, Baba, ninakwenda viwango vingine vya vita. Na Biblia inasema mahali hazina ya mtu ilipo ndipo na roho yake ilipo. Akaichukua roho yake akaiweka mikononi mwa baba yake ili aende kwenye vita nyingine, kwamba vita ikimzidi baba yake anaachilia roho inaenda kumtia uzima. Kwa nini imeandikwa roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu?
Amen. Yes.
Kwa lugha nyingine, Yesu akauchukua uhai
akaweka mikononi mwa Baba. Kwa nini? Anajua kwenye vita unaweza ukalemewa. Kwenye vita unaweza ukazidiwa maarifa. Anajua kwenye vita unaweza ukafa. Akaichukua roho akaiweka mikononi mwa Baba. Alivyoiweka mikononi mwa Baba, akakubali kufa kwa hiari, kwa sababu anajua akiwa kule chini Baba ni mwaminifu. Mwili ukiishiwa, roho nafsi ikichoka, Baba anauleta ule uzima.
Maombi yenye ufunuo ni kuomba wakati umeunganishwa na roho ya Baba wa madhabahu. Ukiomba nje ya roho ya Baba wa madhabahu, you are in danger, uko kwenye hatari.
Ngoja nikwambie, ukitaka kupata kiboma kina ngapi? Unachukua 5 unatoa ngapi? Unapata kwenye kiboma ngapi? Kwa hiyo kuna mtu anaelewa? Nataka kuweka roho yangu mikononi mwa nini? Mwa Baba. Biblia inasema hivi, mahali hazina ya mtu ilipo ndipo na roho yake inapokaa. Narudia mfano huu. Mama, umetunza kikoba, umetunza kibubu, na kibubu chako ni suruali ya mtoto wako, kale kasuruali ka jeans kadogo, umekunja kaelfu kala kimoja kako, umekaweka pale. Siku hiyo unatoka mizunguko, unakuta mtoto amekavaa kale kasuruali na anapiga sarakasi hivi na kana laki moja yako. Wangapi utamwambia mwanangu endelea kucheza? Kuna baba mmoja alikuwa anatunza pesa kwenye kochi ndani, akaambiwa nyumba imeungua. Alikuwa hajui mke wake, alikuwa hajawahi kumwambia mke wake pesa anatunza. Nyumba imekamata moto. Kumbe kwenye lile cushion ndio huwa analaza nini? Lile cushion linaonekana, nasema hapo huwa nakaa ni mimi, hiki ni kiti cha baba. Mwe makini na viti vya baba, kina hazina. Kiti cha baba kina nini? Moto umekamata.
Umekamata.
Walipomwambia nyumba imeungua, akaja speed. Haulizi mtoto, haulizi chochote, anasema lile kochi langu mmelitoa ndani. Unafikiria kwa nini alikuwa anauliza kama kochi limetoka?
Kulikuwa na roho yake pale, kulikuwa na hazina ya pesa yake pale. Kuna mtu anasema, ninawekaje roho yangu madhabahuni? Nawekaje roho yangu mikononi mwa Baba? Yesu akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Mahali hazina ya mtu ilipo ndipo na roho yake inapokuwa. Unakamata sehemu ya hazina yako, sehemu ya sadaka yako, unaitunza mikononi mwa Bwana, unaweka madhabahuni mwa Bwana.
Alafu unaanza kushambulia vita. Sijui kama kuna mtu naongea naye. Kuna mtu tunakutana rohoni. Sadaka. Yaani lazima madhabahu inayojibu ni ile ambayo ina roho yako. Madhabahu inayojibu ni ile yenye roho. Maana kama roho yako iko pale na roho ndio itiayo uzima, ukija una shida, uzima ulioko kwenye hazina, uzima wa roho yako ulio madhabahuni unakurejelea. Kuna mtu ananielewa? Sema maombi yenye ufunuo. Unapokuwa umechoka, umeishiwa nguvu, lazima utokee ufunuo wa kukurudishia nguvu. Sema ufunuo wa kurudishia nguvu. Samueli wa kwanza 14:27. Fungua pale haraka haraka. Nataka nikupeleke kwenye ufunuo wa kurejesha nguvu. Umefika?
Samueli wa kwanza 14:20.
27.
14:27. Neno la Bwana linasema, ila Yonathani hakusikia hapo babaye alipowaagiza watu kwa kiapo. Basi yeye akainyosha ncha ya fimbo iliyokuwa mkononi mwake
Yonathani akanyosha ncha ya fimbo iliyokuwa mikononi mwake,
na kuichovya katika sega la asali,
akaichovya kwenye sega la asali,
kisha akatia mkono wake kinywani,
kisha akachukua asali akalamba kinywani mwake.
na macho yake yakatiwa nuru.
Baada ya hapo, macho ya Yonathani yaliyokuwa yamechoka baada ya safari ndefu ya kivita kwenye msitu yakatiwa nuru.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Kuna watu umetembea safari ndefu ya maisha, unatafuta biashara, watu wote wanafanya biashara, wewe ukienda huoni. Watu wanajaribu kufanya moja na mbili wanafanikiwa. Eneo ambapo wewe umefunga biashara, kuna mtu amefungua biashara eneo lile lile na inaenda.
Mume aliyekuacha sasa hivi ameoa mwanamke na wanaenjoy. Wewe ulikuwa ukimwangalia yule mwanaume unaona kipande cha jambazi. Ufunuo.
Kumekucha.
Kuna mahali ambapo wewe huoni, kuna mtu akitiwa nuru anaona.
Biblia inasema Yonathani wakati wametembea msituni, wamechoka, wanamtafuta adui aonekani. Baada ya kufika lile eneo, Yonathani akaona asali inadondoka, akaweka kidole akalamba. Alivolamba, Biblia inasema macho yake yakatiwa nuru, na alivyopiga hatua mbele kidogo akawaona Wafilisti mlimani. Akamwambia Bwana, niwapandie au niwashukie? Kwa neno la Bwana likamjia, kwa sababu umetiwa nuru kwa asali, wapandie, na hii itakuwa ishara ya kuangusha.
Yeah.
Ninatangaza leo, yeyote ambaye atatia kidole chake ndani ya asali, macho yake yapewe nuru, macho yako yapewe nuru, macho yako yapewe nuru.
Ah. Ah.
Mahali ambapo wengine wameanguka, wewe upite unatembea imara. Mahali ambapo wengine wamefilisika, wewe ukatajirikie hapo.
Amen.
Mahali wengine wameachika, wewe ukapate ndoa hapo. Mahali ambapo wengine wamepata magonjwa, wewe
Amen.
ukainuliwe hapo.
Pige Bwana makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Sema kwa asali macho yangu yatatiwa nuru na nguvu tena.
Kwa asali macho yangu yatatiwa nuru na nguvu tena.
Niondolee hii kitu hapa. Natamani, simama juu, kutembea nawe kasolo makuhani. Natamani kuja wana magonjwa yamewatinga kwanza. Ninaanza operesheni na wagonjwa wote. Usiniletee nimeumwa mafua jana. Nilitangaza redioni jana nikasema nataka kesi ngumu zenye miaka 2, 5, 10, 12. Maana Bwana hatendi ila kwa ajili ya kulitukuza jina lake na kuendeleza ufalme. Wale ambao wana kesi ngumu zimeshindikana, leo kuna mkataba wa majibu. Sema mkataba wa majibu. Andika namna hii, sema kwa jina la Yesu, leo na mkataba wa majibu kwa tone la asali, kwa tone la asali, kwa tone la asali. Nina mkataba wa majibu Watumishi wa Mungu, kwenye jamii ya Wayuda wakiwa wanafundisha Torah, Torah inatumika kwenye Judaism.
Asali na mkataba wa majibu.
Wakiwa wanafundisha Torah, ili Torah ieleweke, mwanafunzi huwekewa kitabu cha Torah, sheria ya Musa, na pembeni hupewa unyoya pamoja na asali for meditation of Torah. Unanielewa vizuri? Alafu maximum Hebrew ritual, the Hebrew ritual, the maximum Hebrew ritual, kitu ambacho Waebrania hukitumia kuongeza spiriti ya utaifa wao, spiriti ya kupigana bila kuchoka hata katikati ya vita kali, ni asali. Kwa nini? Asali ni kitu pekee ambacho kinaweza ikakaa kwa karne moja bila kuharibika. Unaweza ukaiweka kwenye chupa ikakaa miaka 20 haijaribika sana, itaganda. Alafu ukija ukiitia kwenye maji ya moto inarudi kuwa mpya kama umeivuna jana. Hii huwa inatumika kwa ajili ya renewal, kufanya urejesho, ku strengthen Kumtia mtu nguvu. Na hata akinywa sumu, maziwa yakikataa, anapewa asali. Mmenielewa? Kwenye ndoa ya Kiyahudi, kabla mwanamke na mwanaume hawajaruhusiwa kuingia kwenye chumba chao mara ya kwanza, walikuwa wanapewa kulamba asali kabla hawajaingia mlango wa kile chumba, kwa ajili ya kurejesha na kutengeneza amani ya lile lango ya kudumu. If that being the case, today your matter is going to be solved. Shida yako yote ni leo inaisha. Haleluya. Labda wewe ukatae, unajua kuna watu wameumbiwa kukataa. Inua mikono juu. Utaenda kuomba the buffalo fighting prayer, maombi ya mapigano ya nyati kwa dakika chache. Unaenda kuuvaa ulimwengu wa roho, unaishambulia roho ya kuchoka. Haleluya.
Amen.
Utahuishwa. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Imeandikwa.
Imeandikwa.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya. Na Yesu mjumbe wa agano jipya.
Na Yesu yuda agano jipya.
Na damu ya kunyunyizwa.
Na damu ya kunyunyizwa.
Inenayo mema.
Inenayo mema.
Kuliko ya Habili.
Kuliko ya Habili.
Ninapenya.
Ninapenya.
Kwenye ulimwengu wa roho.
Kwenye ulimwengu wa roho.
Na alama ya damu ya Yesu.
Ya damu ya Yesu.
Ninafuta.
Ninafuta.
Kila neno.
Kila neno.
Lililonenwa.
Lililonenwa.
Kutoka kwenye pembe.
Kutoka kwenye pembe.
Ya uharibifu.
Ya uharibifu.
Ninafuta.
Ninafuta.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Neno lolote.
Neno lolote.
Lililoingia moyoni.
Moyoni.
Likanichosha.
Likanichosha.
Likanidhoofisha.
Likanidhoofisha.
Hilo neno.
Hilo neno.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ninaliendea.
Ninaliondoa.
Ninalifuta.
Ninalifuta.
Kumbukumbu yake.
Kumbukumbu yake.
Nguvu yake.
Nguvu yake.
Madhabahu yake.
Madhabahu yake.
Kuhani wake.
Kuhani wake.
Nasambaratisha.
Nasambaratisha.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Imeandikwa.
Imeandikwa.
Wakamshinda shetani.
Wakamshinda shetani.
Kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa damu ya mwana kondoo.
Na kwa ushuhuda.
Na kwa ushuhuda.
Na kwa ushuhuda.
Na kwa ushuhuda.
Wa vinywa vyao.
Wa vinywa vyao.
Mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Ninashambulia.
Ninashambulia.
Kila roho.
Kila roho.
Ya kuchoka.
Ya kuchoka.
Iliyoinuka.
Iliyoinuka.
Kwa maneno.
Kwa maneno.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono.
Katika jina la Yesu Kristo.
Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba.
Kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu. Kila maneno yoyote, kila maneno yoyote yaliyoinuliwa, kila maneno yoyote yaliyoinuka katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu.
Rekesheke takazede baba. Re baba baba kosede baba baba. Omba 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 omba. Omba omba omba. Rikara baba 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 baba. Oreke sakata baba baba baba. Omba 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 omba. Omba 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 omba. Sara baba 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 baba.
Wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa maneno
Haya baba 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 baba.
Kwenye zamu yangu katika jina la Yesu, kila neno lolote
Kwa damu ya Yesu ninaishambulia, kwa damu ya Yesu
Omba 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 omba.
kutoka
ninaishambulia hiyo roho iliyokamata kwenye maisha
Omba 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 omba.
madhabahu
yangu, naishambulia
Omba kwa damu ya mwana kondoo. Omba kwa damu ya mwana kondoo.
kutoka kwenye madhabahu.
Omba kwa damu ya mwana kondoo. Omba kwa damu ya mwana kondoo. Omba kwa damu ya Yesu. Omba. Damu ya Yesu.
Nafuta, nafuta,
Omba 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 omba. Omba, mimina moto. Natuma moto, natuma moto, natuma moto. Omba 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 omba. Kwa damu ya mwana kondoo. Omba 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 omba. Omba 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 omba.
nafuta, nafuta maneno yote katika jina,
Omba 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 omba. Omba na mimina moto, mimina moto, mimina moto. Mimina moto, mimina moto, mimina moto. Mimina moto. Kwa damu ya mwana kondoo.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina
Omba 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 omba.
kwa damu ya Yesu ninaishambulia kila maneno yaliyoingia kwenye maisha hayo maneno.
yaliyotamkwa kwenye madhabahu, wakatoa na sadaka zao. Haya maneno yaliyo Inuliwa ili kunichosha, ili kuniangusha, kunikandamiza. Leo ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Imeandikwa, umenijia kwa upanga, umenijia kwa uchawi, umenijia kwa maneno, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi.
Omba,
Leo, leo ninasimama na damu ya Yesu. Maneno yote yaliyoinuliwa kwa damu ya Yesu ninayafuta. Haya maneno ya kichawi, haya maneno ya kiganga yaliyoinuliwa kutoka kuzimu ili kunichosha, ili kunichosha, ili kuangusha ndoa yangu, ili kuangusha biashara yangu.
omba,
Leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, haya maneno kutoka
omba, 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 omba. Omba, mwaga damu ya Yesu. Omba, mwaga damu ya Yesu. Omba, omba, mimina moto. Omba, mimina moto. Omba, mimina moto.
Yesu, kwa damu ya Yesu, futika haraka, futika haraka. Hayo maneno ninayafuta, hayo maneno ninayafuta. Jana wa roho, jana wa roho, imeandikwa, imekwisha pale msalabani, imeandikwa, imekwisha pale msalabani. Ile damu iliyomwagika pale msalabani, maana ndiyo damu itukomboayo. Nami kwa damu ya Yesu, nami kwa damu ya Yesu, nami kwa damu ya Yesu ninasimama na hiyo damu ya mwana kondoo, ninasimama na hiyo damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya Yesu ninafuta, ninafuta hayo maneno, maneno yote, maneno yote ninaachilia hiyo damu ya Yesu, ninaachilia hiyo damu ya Yesu, hiyo kaskazini, hiyo magharibi, ninatangazia hiyo kaskazini na mashariki, kusini yote ninatangazia kwa damu ya Yesu. Ninafuta, nafuta hayo maneno ya kunichosha, hayo maneno yaliyoinuliwa ili kuchosha akili yangu, ili kuchosha ufahamu wangu kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye uimbaji, uzee wa kanisa, ushemasi. Leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, maneno yote, maneno yote ninayafuta, maneno yote ninayafuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Haya maneno yaliyonenwa na makuhani, haya maneno yaliyonenwa na makuhani wa miganga,
Sara baba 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 baba. Ye kara baba baba baba. Horia baba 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 baba. Horia baba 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 baba. Karia baba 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 baba. Omba, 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 omba. Omba. Omba, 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 omba.
damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Omba. Omba, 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 omba. Raba baba baba. Rekere baba baba baba. In the name of Jesus. Weka mikono juu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, yeyote aliyezika nafsi yangu njia panda, aliyezika nafsi yangu makaburini, aliyezika
Nafsi yangu njia panda, aliyezika nafsi yangu makaburini, aliyezika, aliyezika roho yangu, roho yangu, nafsi yangu, utu wangu, njia panda, makaburini, kwenye zizi, kwenye uwanja wa mpira, leo, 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 achia, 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 achia.
roho yangu, roho yangu, nafsi yangu, utu wangu njia panda, makaburini, kwenye zizi, kwenye uwanja wa mpira, leo, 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 achia, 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 Piga mikono, omba, omba, omba.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa moto mtakatifu imeandikwa. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, wamefungwa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wala hapana asemaye rudisha. Kwa jina la Yesu, hiyo nafsi hiyo iliyokamatwa, hiyo nafsi hiyo Kwenye magereza, kwenye mashamba, katika
Kamata nafsi yangu, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo.
hiyo nafsi ya mwanaume, hiyo nafsi ya mwimbaji, hiyo nafsi kwa damu ya Yesu ya shemasi, hiyo nafsi ya watumishi iliyokamatwa njia panda, imeshikiliwa makaburini, imeshikiliwa masokoni.
Beba, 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 twende.
Wow!
Piga kazi, omba, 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 omba. Toka ndani. Toka ndani. Omba, toka. Kara baba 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 baba. Horia baba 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 koria. Horia baba baba saya. Rikara baba baba haya. Ira baba baba koria. Horia baba baba baba. Horia baba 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 baba. Horia baba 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 baba.
Kwa moto na Bwana wote
Kara baba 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 baba.
kwa moto wa Bwana nashusha moto, maana imeandikwa naye Eliya
Man, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
akasema na ijulikane yuko Mungu ambaye ajibiwe kwa moto, ura moto ukatoka juu ukaramba nami kwa jina la Yesu ninashusha moto, ninashusha moto, hiyo moto rao, ninashusha moto, hiyo moto rao ukaachiliwe, ukateketeze kila majeshi yaliyokamata nafsi za watu.
Omba, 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 omba. Ribo zigida. Rezo kata baba bahaya. Reba baba bahaya. Reba baba bahaya. Reka baba baba koria. Baba koria. Horia dara baba baba.
Ninakufuata kwa damu ya Yesu,
Horia baba baba haya. Horia baba baba haya. Omba, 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 omba. Omba. Omba, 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 omba. Omba. Omba, mimina moto, mimina moto, mimina moto. Tuma moto kwenye ulimwengu wako wa roho. Sambaza makaa ya moto, sambaza makaa ya moto. Watashindana lakini hawatashinda. Watashindana lakini hawatashinda. Shimando zege na boss. In the name of Jesus.
damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Wewe utaniua wapi? Mimi nimeshashindikana. Inua mikono juu. Takuua, nitakuua. Mimi nimeshindikana kwenye huu mji.
Weka mikono juu. Sema kwa damu ya Yesu, narejesha uwezo wa kuendelea na safari yangu ya kiroho, na safari yangu ya uchumi.
Kiroho na safari yangu ya uchumi, narejesha huo uwezo wa kuendelea na safari ya biashara, na safari ya ndoa, na safari ya huduma, na safari ya utukufu.
Narejesha huo uwezo wa kuendelea na safari ya biashara, na safari ya ndoa, na safari ya huduma, na safari yenye utukufu. Narejesha hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho ya Bwana iletayo uweza tele, itembee ndani yangu, itembee ndani yangu, itembee ndani yangu.
Narejesha hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho ya Bwana iletayo uweza tele, itembee ndani yangu, itembee ndani yangu, itembee ndani yangu, uweza wangu urejee.
Uwezo wangu urejee. Piga mikono ita nguvu ndani yako.
Baba, katika jina la Yesu ninarejesha uwezo wa Bwana kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Omba, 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 chochea moto.
Ninaita uwezo wa Bwana ndani ya maisha yangu, ili nitembee kwenye mapenzi ya Mungu, kwenye kusudi la Bwana. Ninaita, narejesha uwezo wa Bwana ndani ya familia yangu, ndani ya ukoo wangu, kwa wamama, kwa wababa, kwa waombaji, uwezo wa Bwana uletao kwa damu ya Mwana-Kondoo, uwezo wa Bwana ndani na nafsi za wanawake, za wanaume, kwa damu ya Yesu.
Omba, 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 omba. Tuliza mikono hapo.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo ninarejesha uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, nguvu.
Omba, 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 omba. Piga mikono, omba, piga mikono, omba, piga mikono, omba. Piga mikono, omba, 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 omba. Chochea moto wa maombi ndani yako. Chochea ulimwengu wako wa roho. Chochea ulimwengu wako wa roho.
katika jina la Yesu, kwa mwana kondoo,
Anza kumanifesti nguvu kwenye huo ulimwengu wa roho. Anza kumanifesti nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Piga mikono, ongeza nguvu yako, ongeza uwezo wako, ongeza uwezo wako. Kataa kuchoshwa.
uwezo kusimama kwenye biashara, kwenye kazi, kwa damu ya Yesu ninarejesha ule uwezo wa kimungu, ule uwezo wa ushindi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kanisa nisikilize. Hii nakwambia kila siku. The world is undefined.
The realm of the carnal is undefined. Ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho, dunia haina huruma. Ndio maana unakutana na mama ameolewa hana mtoto, alafu unakutana na mwanafunzi aliyebakwa ana mtoto. Dunia haina huruma, adui hana huruma. Amempa mtoto mwanafunzi ili auwe ndoto ya masomo, amemnyima mtoto aliyeolewa ili auwe ndoto ya ndoa. Ninataka utume nguvu, ushambulie madhabahu yote yenye uchawi.
Aha. Amen.
Nimesimama hapa ninaona wachawi sita.
Zoom, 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 zoom.
Wako hapa wanataka kusaidia baadhi ya watu. Yaani wako hapo nje wanatuma mishale kusaidia watu. Mmoja wapo anataka kumsaidia huyu. Hebu msimamisheni. Ampenya hapa kwenye kikao cha Bwana.
Kwenye kikao cha Bwana waovu hawaingii, sawa? Kwenye kikao cha Bwana waovu
hawaingii.
Sema kwa sauti, kwenye kikao cha Bwana.
Kwenye kikao cha Bwana waovu hawaingii.
Kwenye kikao cha Bwana waovu hawaingii. Unajua hapa analia, lakini nasikia anataja majina ya watu. Naona anamtaja, akiamka atatuambia. Ninaona hizi sindano wanaziweka kwenye macho na wanatishia asiposhika mkoba awe kipofu. Hapo shida, akinyanyuka atatuambia anasikia nini kwenye macho. Ila anasikia mkoba unatumwa kwa kiapo cha kwamba ukikataa kushika uwe kipofu. Lakini hafi mtu.
Moyo wa Yerusalemu,
niko hapa, vita vyangu vimekwisha.
Vita vyako vimekwisha.
Ni moyo wa Yerusalemu.
Weka mikono juu, sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Yeyote uchawi
mwenye aliyetumwa
kunishambulia, Achia.
achia.
Nisimamishie hao wote walio hapa. Naiondoa roho yote iliyokuweka chini. Uwe salama kwa jina la Yesu. Amen. Natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe, niongoze, niongoze, nisaidie,
nisaidie. Natamani
kutembea nawe, natamani kutembea nawe, niongoze, niongoze, nisaidie, nisaidie.
Ni wewe, hata kama muda umeisha utasubiria wimbo.
Natamani kutembea nawe, natamani.
Mama nisikilize, uombe sana. Ninaona watu watatu wanagawana kizazi. Una tumbo lakini ndani halina kizazi. Una mtoto? Nitazame.
Sikutaki. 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 Sikutaki.
The name of Jesus.
Naomba maji. Takasa hayo macho. Nang'oa miba yote ndani ya hayo macho. Vitoke kila kitu. Hautapokea mkoba, Hautakuwa mchawi, utamtumikia Mungu aliye hai. Unitaki, unitaki, upone macho kwa jina la Yesu. Simama hapa. Tafuta hayo macho. Tafuta hiyo miba. Mwingine ambaye ana tatizo ambalo limemsumbua muda mrefu, kimbia hapa kwanza. Nataka tufanye hiyo operation haraka. Kuna shida gani? Nini?
Miguu, afu kuna pepo ambaye inanisumbua sana kwenye miguu, anachoma choma.
Miguu inakusumbua muda mrefu.
Muda mrefu, miaka 4.
Inaumaje?
Inuma nikanyaga chini nakuwa nasikia uchungu.
Ukikanyaga chini unasikia uchungu. Unasikia maumivu.
Nasikia maumivu.
Umetokea wapi?
Makuru.
Makuru, mara ngapi unaingia hapa?
Ndio mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza.
Ndio.
Umetokea Makuru. Oh. Unaitwa nani?
Naitwa Jairosi Benson.
Unaitwa Jairosi?
Benson.
Mbona unatembea kama unataka kuanguka?
Hapana, kuna usumbufu huu wa miguu hii ndio
Wa miguu. Unachola mstari wa ulinganifu na kuambukiza uzima ndani yako. Uwe mzima kabisa. Teso lako hautaliona tena. Gonga miguu chini. Gonga, sio tembea tembea, gonga utafute huo uchungu. Gonga kwa nguvu. Toa, kagua maumivu. Ninyi sogea hapa hivi. Mzee, wewe una shida gani?
Na mwili wote, macho yanaelekea kutokuona.
Macho yanaelekea kutokuona, miguu na mwili wote unasumbua.
Tumbo nimeambiwa na ulcers, pressure nilikuwa na 1.
Unasikia nini sasa hivi hali ya mwili? Niambie haraka haraka.
Mwili wangu sio mzuri.
Mwili wako sio mzuri.
Ndio.
Unataka Mungu akuponye.
Aniponye.
Unaitwa nani?
Naitwa David.
Unaitwa David.
Yeah.
Unaamini Yesu atakuponya?
100%.
Unaamini Yesu anakuponya?
Naamini hivyo.
Unaamini Yesu anakuponya?
Naamini hivyo.
Uwe mzima. Njoo nikumbatie. Naweka kivuli cha mwili mwingine ndani yako.
Ewe Bwana nisiaibike milele, nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele, nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele, nimekukimbilia ewe Yesu ibike milele, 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 milele na Bwana milele,
Nafuta maumivu yako yote. Nafuta maumivu yote. Futa maumivu yako yote. Vuta pumzi ndani na utoe nje. Vuta. Tafuta maumivu ya mwili yote. Simama hapa, tafuta maumivu. Simamia hapa. Tafuta maumivu yote miguuni, tumboni, tafuta maumivu na kurudia tena.
oh milele,
Sogea hapa haraka haraka, fanya haraka haraka, fanya haraka haraka, fanya haraka haraka, muda unakimbia. Wale wenye matatizo.
oh nimekukimbilia ewe
Ujambo. Ujambo. Unaitwa nani?
Ana.
Unaitwa Ana. Nisikize. Wewe unapiga na naona anaandika barua ya wewe kufukuzwa kazi. Na hii barua alivyoiandika ameituma kwenye ulimwengu wa roho. Unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Tayari ameshaondoka. Mweke pembeni.
nisiaibike milele, nimekukimbilia ewe Yesu siaibike milele, kukimbilia ewe Bwana siaibike milele, kukimbilia ewe Yesu.
Akifunguka arudi hapa niambie anafanya kazi gani. Sogea haraka haraka nikuguse haraka haraka na kurudishia amani kwenye lango lako. Kimbia kakae. Weka pembeni. Mama, nani alikupeleka kwa mganga? Amepotea tayari. Na mnaenda kugusagusa vya waganga vya nini? Nafsi imebaki kwa mganga. Mama, nitazame. Sogea karibu. Unaitwa nani?
Pili Peter.
Eh?
Pili Peter.
Pili Peter.
Ndio.
Uwe mzima kwa jina la Yesu. Ukitoka unione. Mama sogea.
Mungu akuondolee msiba wako kwa jina la Yesu. Kimbia, una shida gani?
Labda macho.
Macho. Masikio.
Masikio yamepona.
Masikio yamepona. Hey, huyu mama alikuwa kiziwi. Masikio yamepona. Wekeni hapo niongelee kwa mbali kwanza tusikilizane. Mbona hujaja kusoma ushuhuda? Alikuja huyu mama asikii. Nitaacha sijui nisikuombee. Alikuja kiziwi. Sasa kapona. Mimi nimeita shuhuda amekaa. Kwani ushuhuda wa kupona kiziwi ni wa kukalia kimya?
Naomba unisamee baba.
Una miaka mingapi umesumbuka na hiyo shida ya masikio?
Na kama miezi 6 hivi.
Miezi 6. Masikio yalikuwa yasikii. Sasa hivi imebakia macho.
Imebakia macho.
Unataka na yenyewe yapone?
Nataka vyote nilivyokuja navyo viishe.
Vyote ulivyokuja navyo viishe.
Niviache kwenye haya madhabahu.
Kwa nini hujashuhudia wewe unataka viishe tu? Chakula cha watumishi wa Mungu ni pamoja na ushuhuda, maana sisi tukila ule ushuhuda tunatiwa nguvu, tunamtukuza Bwana. Haleluya.
Nisamee baba.
Haya, njoo, njoo upone macho. Ulikuwa unasikia nini kwenye macho kabla?
Hosana, Hosana.
Ulikuwa huwezi kusoma?
Maandishi madogo.
Ulikuwa huwezi kusoma maandishi madogo? Na kugusa macho sasa hivi unapewa Bible unasoma. Alafu ndio narudi hapa, sawa?
Nafikiri. Amina.
Hosana,
Naomba macho mapya ndani yako. Naomba macho mapya ndani yako kwa jina la Yesu. Mpandisha kakae pale. Aanze kupitia baadaye na kuja kumuuliza Mungu akupe macho mapya. Eh? Pale pale kwenye sofa, unaogopa ni akae pale pale. Sofa kwenye sofa. Kimbia, kimbia.
Hosana, Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Mungu ampe mzima kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu akupe uzima. Mungu akupe uzima, kimbia ukae.
Hosana, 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 niwe
Weka pembeni kule, kule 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 kule. Kalaka. Kakae. Mzee unasikia nini?
Hosana.
Gonga miguu chini uniambie unasikia nini? Unasikia vizuri? Kanisa wampigie Bwana makofi na vigelegele. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Hey! Aha.
Ah!
Yeah.
Ai!
Aha. Pale. Aha. Prophesy Papa.
Mikono juu. Twende. Twende.
Prophesy Papa. Prophesy Papa.
Hey!
Prophesy Papa. Prophesy Papa. Aha.
Unasikia vizuri?
Ndio.
Gonga, twende, tembea tembea kabisa. Gonga gonga kabisa, miguu haina maumivu. Gonga kama mgambo, hamna maumivu. Hamna kabisa.
Maumivu yamekuwa hamna no.
Hamna kabisa. Kanisa mpigie Bwana makofi na vigelegele.
Yeah.
Wampigie Yesu makofi na vigelegele.
Hiyo.
Humu kuna mashetani yanasumbua sumbua humu. Wewe ongea vizuri, tochi haiwaki. Na mashetani, na mashetani. Sasa nisikilize. Sasa tuongee ukweli, na sisi ni watu wazima. Tukiombea hiyo kitu ikatoka hapa, tunakuwa tumewashia moto hapa hapa. Miguu imepona, uniona ofisini ili niondoe hiyo kitu nyingine, sawa?
Sawa.
Unaniona ofisini naondoa hiyo kitu?
Ndio nyingine.
Sawa? Lakini miguu iko salama duniani.
Miguu tunaona iko vizuri.
Haleluya.
Amen.
Watu wamwambie Bwana asante.
Asante.
Wamwambie Bwana asante.
Asante Bwana.
Amen.
Amen.
Kakae.
Sawa.
Baada ya hapa nikuone kwenye foleni.
Lazima uwe na lugha. Lazima uwe na lugha. Dada simama, unafanya kazi gani?
Mwalimu. Walimu.
Ualimu. Uombe sana. Kuna barua inaandikwa ya siri, unataka kufukuzwa kazi. Kama ulikuwa hujui, nimekujulisha. Usichoke. Ita jina la Bwana.
Amen.
Umenielewa? Mungu akupe mema. Baada ya hapa unione. Niletee huyo mtoto hapa, leta mwanao. Nataka kesi ya mwanao, sina kesi na wewe. Nyinyi mnaojifanya mnapenda penda haya mahivi, ninaliona naliona lile mamitindo mitindo yale. Mzee unasikia nini? Tafuta, tafuta. Tafuta, gonga kwa nguvu. Gonga kama mwenye imani. Unasikia nini? Usikii kitu?
Ya maso hizi zimevimba.
Maso zilivimba.
Yote imejaa.
Hizo zote zilivimba.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi leta maji. Mwambieni Bwana asante.
Mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante.
Macho ni umri, wala sio shida, lakini nitayaombea tena. Na kutenga mbali na mateso uliyoyapitia. Tumbo lako na kufutia kesi ya vidonda vya tumbo haitakuwemo ndani yako.
Amina baba. Amina baba. Amina mtumishi.
Utakula kila kitu, utakunywa kila kitu.
Amina baba. Amina baba.
Mungu akupe uzima.
Amina baba. Baada ya wiki hii ni hatari sana mpaka ndoo ilijaa matapishi.
Hutapitia hiyo hali tena.
Amina baba. Amina.
Ni mara ngapi unaingia hapa?
Ndio mara ya kwanza nimepigiwa simu kutoka Dar es Salaam kwa rafiki yangu, nilipomwambia mimi niko Dar es Salaam kufuata mafao ya utumishi wangu. Nilikuwa pale wizarani hapa. Akaniambia vipi condition, nikamwambia I'm so tired, I'm sick indeed. Akaambia nenda Ebeneza.
Ndugu yako kutoka Dar es Salaam akwambia uje Ebeneza.
Akanipa na namba ya simu ya hapa. Nikapiga simu kwenye message yangu nilimpigia mtumishi mmoja.
Achana nayo tu, nitakupokea baadaye ofisini na nitaongea nawe vizuri.
Ndio baba. Amina.
Ninaondoa mateso yote uliyoyapitia kwa miaka na kutenganisha na maumivu ya kila namna.
Amina baba. Amina baba.
Mungu wa baba yetu Nabii Elisha Mlili, Mungu ambaye ameruhusu kwenye zamu ya ukuhani wa leo, akuponye kabisa.
Amina baba. Amina baba.
Hutasikia maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo, maumivu ya tumbo, maumivu ya kichwa, wala maumivu ya miguu.
Ndio baba. Amina baba. Amina baba. Yes baba. Amina baba.
Mateso yako na yagonga msalabani kwa jina la Yesu.
Amina baba.
Tafuta maumivu yote mwilini. Uvimbe utaisha, lakini maumivu tafuta sasa hivi, uniambie kama yapo, tafuta kabisa.
Asante.
Hiyo unaniona ofisini.
Mwambieni Bwana asante.
Uwe mzima.
Tumekuja kukushukuru, tumekuja kukushukuru, tumekuja kukushukuru.
Baada ya siku 3 akapime siku sel. Sawa? Naletea majibu. Fungua mikono, naomba mafuta. Ulikuwa unasema nini?
Mkono na ganzi na mbavu upande wa kulia na nyuma sana.
Mkono? Mkono na mbavu upande wa kulia
Na bega na kufa ganzi muda mrefu.
na mabega na kufa ganzi.
Mkono wa kulia.
Unatokea wapi?
Tokea Zanzibar.
Unatokea Zanzibar. Unaamini Mungu atakuponya? Unaitwa nani?
Amina, naitwa Rajabu. Rajabu.
Na Najm Rajabu.
Rajabu, Rajabu. Rajabu.
Unaamini Yesu atakuponya?
Amina.
Unaamini atabeba mzigo wako?
Amina.
Inua mikono juu. Juu kabisa. Na yachukua mateso yako na yagonga msalabani mwa Yesu. Aliyeufia ulimwengu msalabani abebe mateso yako kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Bebe mateso yako.
Amina.
Tafuta maumivu yote.
Tafuta kabisa, hapana kufanya, unainama kabisa hapa, kama ambavyo zinauma ukiinama hapa zikibendi huwa zinauma, zinaonyesha exhibit yale maumivu kama bado yapo.
Nipo sawa sasa.
Uko sawa.
Amina.
Hakuna shida kabisa.
Hallelujah.
Shida.
Hakuna maumivu kabisa.
Yes.
Sijaona ambaye upigi makofi una maana gani? Piga Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Inua mikono. Baada ya kupona, mimi naweka kazi kwenye mikono yako. Mungu akakupe kazi.
Amina.
Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya ufundi, engineering ya mambo ya ufundi wa meli, fundi wa meli, viyoyozi kwenye meli na majokofu ya kwenye meli, meli za uvuvi,
Wewe ni fundi. Marini.
Ya marine engineering.
Umeajiriwa?
Sasa nilikuwa ajiriwa mwanzo, sasa sijaajiriwa tena, nilifukuzwa kazi.
Kwa hiyo sasa hivi huna kazi.
Amina, amina.
Huna kazi.
Ndio.
Unaamini utapata kazi?
Ndio naamini hivi.
Unaamini utapata kazi?
Ndio naamini.
Andika barua ya maombi ya kazi, afu nipatie.
Amina.
Unilete ofisini naiombea, unapata kazi. Ukipata kazi, cha kwanza ni kuleta ushuhuda kwamba nimepata nini?
Kazi.
Unanielewa?
Ndio.
Na kuondolea giza ukaonekane.
Amina.
Mungu aliondoa mateso akakupe kazi. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Baada ya hapo utaniona ofisini, nitakupa maelekezo. Ujambo, na shida gani?
Shida yangu ni moja, nikilala usiku nalala niko vizuri, ila nikiamka asubuhi nakuta humu pote panauma sana, kuna maumivu sana.
Sasa hivi una maumivu?
Na leo nimeamka nayo bado ya moyamo kidogo.
Na hadi sasa hivi yamo yamo. Kumbatia ile nguzo pale. Naituma hiyo nguzo izalishe moto na yavute mateso yako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Yanasomeka? Unasoma? Unasoma? Anasoma, anaona. Piga Yesu makofi na vigelegele.
Yeah.
Hey!
Ai. Aha. Aha. Yeah. Ameomba some mstari.
Sogea kwenye mwanga mweupe ili huu usije ukaathiri uoni wako. Hey! Nimesema leo ukigusa tu asali, aliyekuwa amekuloga kimeumana. Ezekiel, leo waliokuwa wameloga watu kinaumana. Mwambie jirani yako kimeumana mjini.
Kimeumana mjini.
Kwa asali.
Kwa asali.
Hivyo tu. Mama soma.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jicho la Bwana liko kazini.
Ai, ai.
Aha.
Twende.
Hiyo.
Jina, jina.
Jina la Yesu.
Jina.
Jina la Yesu.
Jina lenye mamlaka.
Jina la Yesu.
Jina lenye nguvu nyingi.
Jina la Yesu.
Jina.
Jina la Yesu.
Jina.
Jina la Yesu.
Jina lenye mamlaka.
Ni jina la Yesu.
Jina lenye nguvu nyingi.
Jina la Yesu.
Nainua jina lako.
Hey! Yeah. Jicho la Bwana liko kazini.
Amen.
Aha.
Mungu akupe mema yote.
Amen.
Amina.
Kuanzia sasa mwili wako utakasike.
Amina.
Ukale matunda ya kazi ya mikono yako.
Amina.
Watoto wa tumbo lako wakawe watoto wa baraka.
Amina.
Ninawaagiza kutoka kwenye nyumba zao na vitanda vyao wakukumbuke.
Amina.
Bwana aruhusu mema yaingie ndani yako.
Amina.
Aliyekutesa kikaumane sasa hivi.
Amina.
Amen. Nenda katunze na huo muujiza. Hii kesi naiona hapa ni kesi ya musician. Naona kuna mwanamuziki mkubwa anayeandaa staili za muziki duniani yumo ndani yake.
Hata hapa nikianza kumlipua, kitakachotokea atatupa staili za mziki, naziona ndani yake. Mkitaka, mna muda wa kubaki hapa niwathibitishie? Mnataka nimthibitishe Yesu? The Bible explains, for the kingdom of God is not in words, but the demonstration of power. Ufalme wa Mungu hauko katika maneno, lakini madhihirisho ya nini? Hiyo roho iliyomkalia mtu huyu sasa hivi, sasa hivi nakupa dakika moja, dakika moja, dakika moja, achia nafsi yake sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, from the realm of power, sasa hivi. Out! Out! Toka, toka. Kuzimu inayosimamia sanaa ya mziki, kuzimu inayosimamia sanaa ya mziki, inayotoa mchoro wa mziki, achia, na utatoka ukiwa umekionyesha unachokifanya ndani yake. Right now, sasa hivi, sasa hivi. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Nataka uyumbe unavyoyumbaga huko kuzimu. Nataka unionyeshe hiyo style ya kuzimu. Hiyo style ya kuzimu nataka niione right now. Na nyinyi mnaona anachokiona mimi? Ninaona ana move kwa pose. Hebu mgeuze hivi, nifungue haraka haraka. Potezea muda huyu. Na ikamata kuzimu ya mziki inayoandaa style ya mziki iliyoshikilia nafsi yake. Sasa hivi. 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 Chomoka. Chomoka, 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 chomoka. Chomoka kimbia. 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 Chomoka, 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 chomoka. Chomoka na kuwasha moto, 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 moto. Mwingine yule, mwingine huyu. Kamata. Kamata, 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 kamata.
Amen.
Oh, mme wangu anapenda mziki. Anajua kusheki, unasheki. Yuda alikuwa anatembea misele. Watu wanamjua Yuda, mzee Yuda anapita. Kumbe nani anakatiza ndani ya Yuda?
Shetani.
Shetani.
Watu wote wanamuona nani?
Yuda.
Mafarisayo wanajua wanaongea na nani?
Na Yuda.
Na mwandishi wa Biblia akasema yule Yuda. Sema Yuda.
Yuda.
Naweza kusema yani huyu dada analinga, una hakika analinga ni mtu?
Aha.
Kuna kitu kiko ndani yake ndio kinafanyaje?
Kinaringa.
Huyu dada amenijibu vibaya, una hakika aliyekujibu ni mtu?
Pale.
Muulize jirani yako, una hakika yule mwanaume anayekufuatafuata ni mtu?
Una hakika yule mwanaume Anayekufuatafuata ni mtu.
Yaani baba akiongea yule mwanaume unadhania malaika wa azamu. Una hakika ni mtu?
Pale.
Emsema yeyote asiye mtu anayefanana na mtu apigwe.
Yeyote asiye mtu anayefanana na mtu Apigwe.
Nimesema hiyo operation haitaisha mpaka watu wote wafunguliwe.
Mkono wa Bwana uwe juu yako kuanzia leo.
Amen.
Hautakufa, gharama yako inalipwa msalabani.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Sikiliza, nataka nibariki watu. Nataka niachilie asali sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Na hii asali sikiliza, kuna watu unapendaga kunywa, unakunywa, unakunywa. Nikishakupatia hii asali, utachukua tu kidole, unaweka kwenye asali, unalamba. Alafu ukilamba naomba maombi ya mwisho. Baada ya hapo, hata kama ulikuwa umepimwa ukaambiwa una uvimbe umekaa kama mkuki, unaenda unapima tena. Uliambiwa sijui una UTI sugu haiponaki, kapime tena. Uliambiwa sijui umeambiwa sijui una ugonjwa wa nini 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 nini, kapime tena. Ili ni agizo la kinabii. Sema nitapima tena. Sema nitapima tena.
Nitapima tena.
Ulikuwa unafanya kazi, kazi haziendi baada ya hii asali. Ndugu
mtendaji.
Yaani huyu ni mtendaji. Tutakupa kata. Yaani una karo, yaani ukifika mahali hivi utafikia umepeleka asali. Yaani wanakupenda, unapendwa. Na pia unakuwaga na kaulimi kalaini. Sio mkali.
Ni kweli bwana.
Eh?
Ni kweli.
Sio mkali.
Ni kweli.
Ukiongea maneno yanamwingia mtu.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli mtumishi.
Lakini akiingia
nampiga na chini tunaweka sifuri.
Akija ukiingia lazima utoke hivi. Na akianza safari ya kuondoka hageuki nyuma.
Hairudi hiyo.
Hairudi hiyo.
Hairudi.
Ukiwekeza moyo hapa, lakini sio yeye. Ninaona wanaume wawili na wanawake watatu wako usandaweni. Ndio wamebeba cheti chako cha wewe kuwa baba na mume. Hawataki uoe.
Na ni kweli unaposema.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli.
Kweli.
Hawataki. Yaani wewe ni leo huyu mkienda ghafla unashangaa kama nguvu zinaanza kukatika ndani ya nyumba.
Stop over.
Stop over. Ngoja niwaambie, yani inafikia hatua wamemwekea gauge. Akikaa na mwanamke muda fulani ukifika, anaanza kusikia akimkaribia yule mwanamke nguvu zinakosekana. Anasema ina maana mimi na shida. Akishaanza kusema mimi na shida, anasema ngoja nikafungulie mitambo nje nijaribu. Akipeleka mtambo nje, anakuta standard gauge. Anahama. Huyu wa huku nje atake asitake ataondoka, wa ndani. Ni sawa?
Ni kweli mtumishi.
Leo Mungu anataka arudishe kitu.
Amina. Amina, amina.
Kwa sababu nisipomwombea unayefuata kuumia utakuwa ni wewe. Sasa nifuate. Kuanzia leo hawatalia machozi kwa ajili yako na kufanya kuwa mume na baba. Sio lazima uambiwe kwamba ni ushuhuda. Angalia mwili umejaa vidonda. Dada, ujambo? Ujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Oliva.
Unatokea wapi Oliva?
Natokea Dodoma.
Dodoma sehemu gani?
Vikonje. Vikonje.
Vikonje.
Ndiyo.
Umekuja na nani na nani na nani?
Nimekuja na kakaangu Daudi.
Kakako Daudi. Daudi asimame nimuone tu. Kaka Daudi.
Yupo Kenesi.
Yupo Kenneth, simama.
Yupo wifi yangu Neema na pacha yangu anaitwa Rebeka.
Wifi yako Neema na pacha yako anaitwa Rebeka. Simameni nione. Njoo wote mbele tu niwaone tu. Leo sitawapa nafasi ya kushuhudia, bado na operation ngumu. Walileta ni chizi. Nikaombea, nikawapa maji na mafuta, nikawaambia mpaka Jumapili atakuwa mzima. Alafu tutafanya vitu vichache. Unajua imani yoyote inaanzia kwenye ujasiri. Watu wa Tanzania sasa nyingine mama, watu wa Tanzania nikimwambia hivi mtu hivi, mwaka kesho majira kama haya itakuwa 1 2 3. Wanataka mpaka niwaambie Bwana alisema. Kuna wakati mwingine kuhani akikaa akinena Yule Mungu aliyembeba ndani ana act kwa ajili ya madhabahu.
Oh yes. Amen.
Ninasikia faraja kwa sababu wiki hiyo hiyo, wiki iliyopita tuliletewa dada mmoja chizi amevua nguo barabarani. Ilikuwa ni ibada ya katikati. Wangapi wanakumbuka? Akaokotwa, yani watu wamemuona barabarani mwehu, ni majirani wasiosali hapa, wanakaa huu mtaa wa hapa mbele. Walivyoona ni mwehu, akasema pale si huwa wanaomba, wale si manabii. Wakafunga kamba, kamvika dela, wakamleta humu, wakamweka hapa ibadani, afu wao waka tulivyouliza sasa, akasema sisi tumemuokota huko hapa, si huwa mnaombea, huyu ni chizi tumewa. Wanaishi ng'ambo ya hapo maduka hapo hivi. Wakamwacha wakaondoka, wakatutelekezea chizi. Unajua hapo manake mmekuja kupimwa nini, nyinyi ni wa Bwana au nyinyi mpo mpo? Aliyetupwa na wanadamu huwa anaokotwa na Mungu.
Amen.
Nasema wakikutupa mbingu inakuokota wewe.
Amen.
Wakikukataa mbingu itakukubali wewe. Pokea neema ya kusikika na mbingu.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Tulivyoomba ilikuwa ni ibada ya jioni saa 12. Ilipofika saa 4 usiku kabla ya mkesha wa Ijumaa, akawa amepona. Na yeye mwenyewe akasema hapa ni wapi? Akaelezwa. Baada ya hapo akasema mimi ni mzima. Tukamuuliza nyumbani wapi? Ni area D. Akaeleza mazingira yote, tukaita bajaji, tukaambia peleka nyumbani. Huyu kichaa kimepona, kuna vitu vimebaki ndani yake, lazima nivimalizie leo.
Amen.
Jumapili inayokuja lazima aje ashuhudie. Mmenielewa vizuri? Lakini samanini, lazima mkubali kuokoka kwa sababu hii kesi iko ndani ya familia, na hii kesi mkiifanyia mzaha inaondoka na wengi. Mnanielewa vizuri? Ni kesi iko ndani ya familia.
Amin.
Mama huyu nimekwambia kwa majina kabisa. Nimekutajia majina ya mtu anayehusika na nikakuuliza nani yako.
Ndio. Ndio.
Nilikuuliza ni nani ukasema ni fulani. Sasa nilikuwa nishaongea.
Ndio.
Hakuna namna nyingine, ndio nilikuwa nishaongea tayari. Na ndiye anahusika. Nitamburuza isivyo kawaida. Kwa nini? Kitakachomuokoa ni yeye kuokoka. Asipokubali kuokoka, ninamvuta, tutamvuta mpaka na uhai tutauvuta. Maana ni mapenzi ya Mungu kuponya, lakini Biblia inasema inampendeza Mungu kuwaharibu wanaotaka kutuharibu.
Amina.
Umeelewa?
Ndio.
Ndio maana nilikuuliza mara mbili mbili, mna hakika tushughulike na huyo mtu?
Shughulika naye.
Nishughulike naye.
Ndio.
Nimemaliza. Kakaeni, mtaniona ofisini. Mkija ofisini mje wote kama timu hivi, msije wawili, mje timu yote ili niongee na nyie. Sawa? Umeshamjua tayari. Nilikutajia na majina.
Asifiwe kanisa.
Amen.
Naitwa Fortina, nimetokea Mipango. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii amemponya mwanangu ambaye alikuwa ana shida ya masikio.
Ndio.
Na sasa hivi anaendelea vizuri, na namshukuru Mungu pia nimeshapata taarifa kutoka shuleni, mtoto ana mabadiliko makubwa kwa muda huu mfupi. Mungu awabariki.
Pigie Bwana makofi na vigelegele.
Mwanao alikuja, alikuwa na shida gani mama?
Mwanangu alikuwa na shida ya masikio, ameenda hospitali mara kadhaa, wanasema ana uchafu. Amepewa dawa ile temu ya mwezi wa kwanza mpaka wa 4.
Ndio.
Lakini hakukutokea mabadiliko yoyote. Alivyorudi likizo niliambiwa nimpeleke tena hospitali, akaonana na specialist akafanyiwa kusafishwa sikio, ukatoka uchafu mwingi sana. Akarudi shuleni.
Ndio.
Katikati ya mwezi wa 4 mpaka wa 6 akaumwa tena sikio jingine. Akapewa dawa, wakasema hawamsafishi kwa sababu amesafishwa kwa muda mfupi. Lakini mwezi wa 8 akapata tena sikio jingine la pili.
Ndio.
Maumivu makali. Akapewa dawa nyingine tofauti na zile alizokuwa anapewa awamu ya kwanza.
Ndio.
Alivyorudi likizo hii mwezi wa 9, akasema haliumi lakini hasikii vizuri.
Likawa haliumi lakini halisikii.
Hasikii vizuri. Kwa hiyo
baada ya kuja madhabahuni alivyoombewa nini kimetokea sasa?
Instantly baada ya kuombewa hapa alijibu kwamba ameanza kusikia upepo unapita kutoka sikio la kwanza kwenda la pili.
Alivyoombewa akasema upepo unapita masikioni.
Ndiyo baba. Ukasema uje na mamako ofisini. Baada ya ibada tukaingia ofisini, ukasema tuchukue mafuta. Ukaelekeza namna ya kuyatumia kwa kupaka tu. Nilipofika nyumbani nikasikia msukumo wa kusema niweke masikioni tone moja moja.
Mimi nielekeza kupaka ukaweka na
Mtoto akasema mtumishi amesema tupake, nikaambia umeweka dawa zenye sumu. Mafuta haya yanakuwa na sumu tena mwanangu. Hebu tuweke. Sikio linalokusumbua zaidi ni lipi? Akasema la kulia. Nikachukua tone moja nikaweka na mimi kwangu sikio la kulia, na mdogo naye akasema na mimi niwekeni, mbona mimi amniweke? Na yeye tukamweka. Nikasema tunaanza sikio moja moja, kesho tutaweka la pili. Tulalie upande wa kushoto, sikio dawa ifanye kazi, mafuta yafanye kazi. Baada ya dakika kama 10 mimi nikasikia, yani ukiweka dawa kwenye kidonda unasikia inachonyota. Mimi nikaanza kusikia sikio langu linachonyota kama lina vidonda, kwa hiyo umeweka dawa. Nikawauliza wanangu mnajisikiaje? Akasema tunajisikia vizuri tu. Jumapili yo, Jumatatu, Jumanne kwenye sikio langu la kushoto hilo la kulia tuloanza nalo ulitoka uchafu mwingi sana.
Ukatoka uchafu masikioni
kwangu. Matarajio yangu nilitarajia utoke uchafu kwa mtoto. Lakini yakatoka kwangu. Nikaendelea kufuatilia kwa mtoto, hakutoka uchafu mwingine zaidi ya yale aliyoona kwenye ndoto siku ya Jumamosi. Aliota uchafu unatoka masikio yote mawili. Lakini physically ule uchafu haukuonekana. Ila uchafu umeonekana kwangu baada ya siku mbili tangia nimeweka mafuta. Na juzi hapa kwa hiyo kasikia, nikampigia mwalimu anaendeleaje. Mwalimu hajui chochote, lakini nikamuuliza anaendeleaje, akasema mwanao ana mabadiliko makubwa hadi wanafunzi wenzake wanashangaa.
Pigie Bwana makofi na vigelegele. Unawaambia watu nini juu ya maombi na maombezi?
Kokote uliko unakonisikia sauti hii, kimbia kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, kimbia Ebeneza. Madhabahu yake ina moto, inaponya, inainua.
Amen.
Amen.
Nenda na ukatuze muujiza wako kwa jina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaitwa nani? Umetokea wapi? Na Mungu ametenda jambo gani kwako?
Naitwa Venita Joseph Chiwanga, natokea Chang'ombe. Nilikuwa nafanya biashara hapo maeneo ya Makole. Ni mwaka wa pili toka nafanya biashara sipati faida. Jumanne nikaonana na baba ofisini. Akaniambia chukua mafuta kamwage eneo la biashara yako. Nilivyomwaga mafuta Jumanne, Ijumaa kwa mara ya kwanza nimeweza kuona faida. Nashukuru sana Mungu na nakushukuru sana baba.
Pigie Bwana makofi na vigelegele. Kwa hiyo ulikuwa unafanya biashara lakini huoni faida.
Sioni faida, yani hela ya kula yenyewe naenda kukopa dukani ndo napata hela ya kula.
Lakini baada ya kumwaga mafuta umeiona faida yako.
Ndiyo, kwa mara ya kwanza ilikuwa Ijumaa.
Ilikuwa siku ya Ijumaa.
Ndiyo.
Unawaambia watu nini juu ya madhabahu ya Ebeneza?
Naambia watu Mungu yuko mahali hapa, tuache kutangatanga.
Amina. Mungu akubariki, nenda tunza muujiza wako.
Amina.
Ni wageni tu wahubiri fulani waliwahi kupita hapa. Ngoja tuwasikilize. Karibuni sana kaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwanza namshukuru Mungu wa madhabahu ya Ebeneza, na pia namshukuru Mungu wa madhabahu ya Ebeneza baba yangu Elisha Muriri, na neema iliyo ndani ya baba yangu wa kiroho Pastor Simon Bigambo na mama yangu Pastor Vicky. Ni kwa neema yake hadi leo mnaniona niko mahali hapa. Nilikuja hapa kwanza naanza na shuhuda na shukrani. Mimi nimeingia hapa 2021 mwishoni, na nilikuja maisha yamenipiga, niko hoi. Buku kwangu ilikuwa kuipata ni tabu. Nimekuja hapa nikaonana na baba. Kweli nilikuja kwa ajili ya njia ya kupita. Nimekaa, baba akawa ananielekeza. Nilipokubali kutii na kumsikiliza kile anachonielekeza, ni maisha yakaanza kuninyokea. Akawa ananiambia, mwanangu, imefika muda Mungu anasema uoe.
Nikamwambia baba, na maisha yalivyo magumu na mna sitaweza kuoa, wewe muombe tu Mungu anibariki hivyo hivyo mimi nibaki hivi. Akanambia hapana, baraka zako zipo kwenye ndoa. Kweli nilikuwa mbishi mbishi kweli, lakini nilipokubali kutulia na kumuelewa, sasa hivi maisha yamebadilika. Namshukuru Mungu, ni kwa neema yake.
Pigie Bwana makofi na vigelegele. Mkeo uko naye hapo karibu?
Nipo naye baba.
Mke wa ushuhuda.
Ndiyo baba. Pia nilikuja mwenyewe. Sasa hivi tumeongezeka, tupo watatu. Yote ni neema ya baba wa kiroho aliyeko mahali hapa. Kwa kuwa pasipo yeye singekuwa mahali hapa kufika hadi kutoa ushuhuda. Sasa hivi nina kadi buku na isahau mfukoni, lakini mwanzoni buku ilikuwa ikae mfukoni. Kwa nipende kumshukuru Mungu na nimekuja kutoa shukrani kwa neema Mungu aliyetujalia kupata mtoto. Ni neema yake ndio tumekuja kurudisha shukrani. Pia nipende kumshukuru Mungu, amenipa mke mwenye hekima, mwenye hofu ya Mungu, ambaye anayenipenda. Kwa namshukuru Mungu. Asante baba.
Amina. Mke mwenye hekima, sogea. Sogea hata tukuone. Bwana mke mwema kanene. Buku ilikuwa ikae mfukoni, sasa hivi anasahau kama mfukoni kuna nini. Si mnamuona hata mke tayari. Manake akiwa anafua anaokota okota buku huyu mifukoni. Sana anafanana kama aliokota buku kwenye mifuko. Sasa ana nyama za ziada. Mungu awabariki sana. Naomba nimbariki mtoto. Usikilie vizuri. Mungu mwenye nguvu, Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema usiokoma na uaminifu wako usioisha na nguvu yako isiyokoma. Mtoto huyu awe ufunguo wa mema, baraka, kibali, ushindi, utukufu, mshikamano. Awe nuru mpya kwenye macho yao, masikio yao, iwe sauti ya mbiu ya ushindi wako. Wakati wote wakimwona mtoto huyu waone uaminifu wa Mungu katikati ya wanadamu. Katika jina la Yesu namweka wakfu mtoto huyu akakue, akiongezeka kimo na maarifa, akimpendeza Mungu na wanadamu, kwa jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nina ushuhuda. Kwanza kabisa nashukuru kwa mamangu Pastor Vicky na baba yangu Pastor Simon Bigambo. Wamenilea katika maadili mazuri sana. Mama alikuwa ananipigania kwenye maombi kila wakati, ananipigia simu, mwanangu tuombe, mwanangu tuombe. Maana nilimwambia mama niko tayari, nahitaji ndoa kwa sasa hivi. Akaniambia mwanangu utaipata, tuombe. Tukawa tunaomba tunaomba. Kila wakati ananipigia ananiambia tuombe, tuamke tuombe, tuamke tuombe. Akaniambia mwanangu, unachokihitaji utakipata. Kweli nimekipata. Namshukuru Mungu. Na wasi mabinti wenzangu ambao hawajapata ndoa wawe na imani watapata. Wakae chini ya Pastor Vicky, ataombea. Kuna maombi binafsi pia ya wanawake, anaomba kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo shikamaneni naye, ataombea, mtapata ndoa kama mimi nilivyobarikiwa. Na baba yangu alikuwa ananisihi sana, mwanangu, nikija nikimwambia baba nimefanikiwa, ananiambia hapana mwanangu, sio sahihi. Hapana mwanangu, anamsumbua baba, anamsumbua baba. Akasema mwanangu, tulia kwenye maombi. Nikawa natulia kwenye maombi. Mungu amenipa mume mwema, amenipa mume kutoka madhabahuni hapa, nampenda.